Imuragit, KTN News.
Na Rais William Ruto amekabidhiwa joho na kuwa mwenyekiti wa 9 wa Tume ya Afrika Mashariki baada ya baadhi ya marais wanachama muungano huo kumpigia kura. Rais William Ruto anarithi nafasi hiyo kutoka kwa Rais wa Sudan Salva Kiir aliyehudumu kipindi cha mwaka mmoja pekee baada ya uchaguzi huo kufanyika katika makao makuu ya Jumuiya ya Afrika Mashariki mjini Arusha huko nchini Tanzania. Huu ulikuwa ni mkutano wa 24 wa viongozi wa mataifa wanachama wa EAC. Rais Ruto alikubali cheo hicho, aliapa kuweka kipaumbele kubuni nafasi za ajira na mabadiliko ya kiuchumi kwa watu wa Afrika Mashariki.
The success of the East African Community depends on sustainable financing. The adoption of the 65% equal and 35% assessed financial formula is an important step towards equitable contribution and financial stability. As we celebrate our achievements, let us remain undaunted by the challenges ahead. Every obstacle is an opportunity to innovate, collaborate, and make progress. Trade remains a vital engine for economic growth and regional integration. Kenya appreciates the continued support of EAC heads of state in navigating complex trade matters.
Lakini tunapaswa kujiuliza kama chumi za nchi zetu zinafaidika vya kutosha na fursa zilizopo ndani ya ukanda wetu.